Ni aje mwanafamilia wa Bill Media, kwa wewe ambaye bado hujaungana nasi, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe iliyopo pembeni yako ama mkono wako wa kulia, ili tuendelee kwenda sambamba mimi na wewe pamoja. Pia turn on notification ili upate update za kile kinachokuwa kinatufikia. Sasa leo katika headline ni tunakuletea mwanadada Gigi Money. Kiki ni Gigi, Gigi ni Kiki, yani dada ambaye haishiwi na kiki, yani dada ambaye haishiwi kuzungumziwa midomoni mwa watu. Amekuwa akisemwa sana kuhusiana na lifestyle yake, huku wengi wakipenda the way anavyoishi. Ni mdada ambaye yuko real sana na mambo yake, yani ni dada ambaye anapenda kwenda, yani yuko right, yani anachokiamini ndicho anachokifanya. Ni mtu ambaye hana fear, yani amwazii mtu. Sasa jana kakiharibu huko Dodoma. Hii ni baada ya kupanda jukwani na kivazi fulani hivi ambacho kimaadili ya Tanzania kimegoma. Hii ni baada ya mashabiki na watu wengine tofauti tofauti, especially watu wenye mamlaka kuwa mind uongozi wa Wasafi ama walioandaa hatua hiyo na kusema kwamba kivazi hicho ambacho alipanda nacho Gigi Money hakina maadili. Hii kitu ilipelekea Wasafi kurudi katika mitandao ya kijamii na kuapologize kwa kile walichokifanya. Wanaandika Wasafi, uongozi wa Wasafi Media pamoja na wafanyakazi wake wote, kwa dhati kabisa tunaomba radhi kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pamoja na wote ambao walikerwa na aina ya utumbuizaji wa msanii Gigi Money kwenye jukwaa la Tumewasha na Tigo. Alifanya aliyofanya tarehe 1 Januari 2020 Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Pia tunaendelea kuheshimu, kutii na kuzingatia maadili ya maudhui yanayoenda kwa mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Tumewasha na Tigo hivyo. Sasa hii ina maana ni baada ya Wasafi ama baada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ambao ndio wanasimamia maudhui ya kile kinachorushwa Tanzania. Na ikumbuke kwamba show ya Wasafi ama Wasafi Festival, I mean hiyo Tumewasha na Tigo huwa inarushwa live kupitia Wasafi TV. Sasa Gigi Money alipopanda na kinguo hicho kilionekana kutofata maadili ya Tanzania, kitu ambacho kimepelekea TCRA kuwaonya ama kuwakanya Wasafi kwa pamoja, Wasafi Media ambao ndio walikuwa warushaji na waandaaji wa tamasha hilo. Zoeleka kwa msanii Gigi Money kuvaa aina fulani vya vinguo, vinguo ambavyo viko transparent sometimes, anatoka na vinguo fulani hivi na maudhui yake hawazi, anaipost kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Lakini according to Tanzania na tamaduni za Tanzania, mavazi hayo yameonekana kuto kukidhi matakwa ama maudhui ya Tanzania na Watanzania ambao ndio wanaolishwa kile ambacho kinakuwa kinarushwa kupitia mitandao ya kijamii. Huyo ni Gigi, Gigi ni Kiki. Gigi Money kauanza mwaka kiivo, kauanza mwaka inawezekana kawa dalili mbaya kuanza mwaka na kukanywa na TCRA la kitu ambacho wengi hawakipendi ama hawapendi kudondokea mikononi mwa watu kama TCRA ama BASATA. Ni hayo kupitia Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili tuendelee kuenda sambamba sawia mimi na wewe. Usisahau kucomment, kulike na kushare if possible. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.